Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingine tena nashukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii ili tuweze kushirikiana nasi neno la Mungu. Napenda ukiwa na Biblia utafungua nami katika kitabu cha Ayubu mlango ni wa kwanza mstari wa 13 hadi 19 na utabarikiwa. Biblia inasema kwamba ilikuwa siku moja hao wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam, wameuawa hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, nao wameua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo iliwaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Siku ya leo napenda nishiriki nasi neno la Mungu na ujumbe kichwa chake ni kuhusu shetani hutumia asili ya uumbaji kupiga wanadamu. Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba anga. Anga hii pamoja kuwa na jua linalotawala mchana, mwezi na nyota vinavyotawala usiku. Kuna mawingu yale Mungu ameweka kwa anga. Haya mawingu yapo kwa ajili ya kunyeshea nchi ili nchi iweze kuzalisha mimea. Na pia Mungu aliumba nchi akaweka maji mengi, akaita kuwa ni bahari kuu na ndogo, akaumba ziwa, mito na mabwawa. Haya maji tuweze kuyanywa na mengine tuweze kuyaoga. Akaumba pia miti. Miti aliumba ili kusudi tutumie kwa kuni na pia tutumike nayo kwa ajili ya kutengeneza vyombo vya kutumia kama viti na vitanda. Moto upo kwa ajili ya kupika chakula na pia moto upo kwa ajili ya kuweza kushughulikia kazi muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Pia Mungu aliumba katika asili ya uumbaji akaweka upepo na baridi. Ina faida yake. Kama wakati wa Nuhu maji yalipokuwa yamejaa kila mahali, Biblia inasema kwamba upepo ukavuma mkali, maji yakapungua na nchi kavu ikaonekana. Upepo uko pale kwa ajili ya kuleta faida, hewa safi na pia mimea kama tumepanda tukavuna, ili kusudi ifanye vizuri na pia iweze kukomaa. But nataka niseme kwamba hivi vitu vipo kwa ajili ya baraka kwetu, lakini shetani hutumia hiyo asili ya uumbaji kuathiri maisha ya watu. Tukisoma Biblia mahali hapa katika kitabu cha Ayubu, unapata kwamba Ayubu yeye pamoja na watoto wake wanakutana na mambo ambayo yanaashiria wazi kwamba uumbaji wa asili, kwa English wanasema kwamba nature, badala ya kucooperate na wao iliinuka kinyume na wao.
Badala ya maji kuwa ya baraka kwao, maji ya mvua yakawa inaleta shida. Badala ya moto kuwa baraka kwao, ukaleta shida. Badala ya upepo, baridi iwe ya baraka kwao, ikaleta shida, sababu adui alitumia. Na kweli hayo ndio mambo yanafanyika saa hii. Utapata kwamba mvua wakati inaponyesha inaleta madhara, mafuriko yanakuwepo kuharibu vyakula, mafuriko yanakuwepo kwa ajili ya kuharibu maisha. But nataka niseme siku ya leo ni kwamba nature haita raise against your life. Nature icooperate na wewe katika jina la Yesu. Mvua inyeshe juu ya nchi yako, ishalishe vyakula, ule na kunywa na watoto wako, lakini isilete maafa ya kuharibu vyakula vyako ama kukuua katika jina la Yesu. Pia anasema hivi kwamba na upepo usilete madhara katika maisha yako. Biblia inasema kwamba watoto wa Ayubu walikuwa ni watu wanapenda sherehe. Siku moja walikuwa kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa pamoja na marafiki, wanakula na kunywa, wanadansi. Kama sasa hivi utapata kwamba vijana wanakusanyika pamoja, wanaita bashi yao, wanakula na kunywa, wanatambulishana majina. Na kumbe huo wakati adui akainuka akatumia upepo ukakuja mzito kutoka jangwani, ukavuma kwa nyumba na nyumba ikawaangukia ikawaua. Mimi nataka niseme hivi kwamba wewe pamoja na watoto wako pamoja na jamii yako, nature icooperate na wewe. Nature is raised kinyume na wewe katika jina la Yesu. Kuna watu ambao hawezi kakunywa maji mahali popote tu, akinywa maji utaona kwamba yeye ni mgonjwa, sababu haya maji hayata cooperate na yeye. Mimi nataka niseme kwamba maji ya nje yenye unaishi, maji ya mahali penye utaenda, ukiyanywa yasiadhiri maisha yako katika jina la Yesu. And that's why nimegundua kitu kimoja kwamba elewa, Mungu ameumba asili ili iwe ya baraka kwako, na ndio iwe ya baraka kwako, ina masikio ya kusikia. Wakati unaanza mwaka, ombea nature, ombea miti isiyo ya madhara kwako, ombea baridi isiyo ya madhara kwako, ombea chakula kisiyo cha madhara kwako, ombea maji yasiyo kwa madhara kwako. Nature icooperate na wewe. Kuna miti ambayo watu wanaitumia kuweza kutoa pale mizizi ili kusudi kukuroga, sababu ya mizizi fulani ikaleta maafa katika maisha yako. Nenea nature, nenea miti kwamba ewe miti, uliundwa kwa ajili ya furnitures, uliumbwa kwa ajili ya ujenzi, uliumbwa kwa ajili ya kuweza kunipa kuni, lakini si kuniua. Kwa hivyo hakuna mchawi atatumia mizizi yako kuniroga. Nature cooperate na mimi katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie kwamba Mungu confirm maneno ya mtumishi wake. Mungu confirm maneno ya mwenye haki. Unapotamka, nature haita raise against na wewe. Na kama kuna yeyote ambaye nature imeathiri maisha yako, nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza kwamba from today, kwa jina la Bwana, nature icooperate na wewe. Iwe kwa nje ya Kenya, iwe ni nje ya Kenya, iwe unapanga kusafiri kwenda kwingine, nature is raised against wewe katika jina. Kama adui alikuwa ameandaa kutumia upepo kukumaliza, upepo usikumalize, wewe wa baraka kwako. Kama adui alikuwa amepanga kupitia mvua aweze kukumaliza, mvua isikumalize, mafuriko yasikumalize, yawe baraka kwako. Mali yako ilindwe, maisha yako yalindwe, jamii yako ilindwe katika jina la Yesu. Kuna watu ambao hawali vyakula aina mbalimbali, sababu akila eti kwamba wanaathirika. Nataka niombe kwamba nature is raised kinyume na wewe. Nikimalizia, kumbuka unaponifuatilia kwa YouTube, akaunti yangu ni Apostle Leonard Mabonga na akaunti yangu ya Facebook ni Simiyu Mabonga Leonard. Unapofuatilia kumbuka kulike, kucomment, kusubscribe na share ili wengine waweze kubarikiwa. Nambari yangu ya simu ni 0720 93 27 83 kwa ajili ya ushauri na pia kuomba pamoja nawe. Kwa hivyo napenda niombe na wewe hata wakati huu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru nikisema ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu mwenyewe ananifuatilia kwa YouTube. Tumeongea nasi hata wakati kuhusu asili ya uumbaji adui anaitumia kinyume na maisha yetu. Tunaomba kwamba anga haitainuka kinyume na sisi, nchi haitainuka kinyume na sisi, iwe ni miti, iwe ni majani, iwe ni maji, iwe ni moto, hata wanadamu.
Wanyama hawatainuka kinyume na sisi, chakula hakitainuka kinyume na sisi. Kila chenye kiliumbwa na wewe Bwana unakibariki, kiwe cha baraka kwetu, kisiadhiri maisha yetu kwa jina la Yesu. Na kama kuna yeyote ameadhiriwa, pengine kupitia mizizi ya miti, maji ya kipepo, akalaaniwa, akarogwa, na tangaza ukombozi wake katika jina la Yesu. Ewe nchi, sikia neno la Bwana. Hautapiga huyu mpendwa, unampigania. Hautamtema, bali unamkubali, unamsalia matunda na baraka, yeye pamoja na jamii yake, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Mungu awabariki na watende mema. Shalom, shalom.